Mimi bibi hawezi nikalia, hivyo ndio nawaambia. Ni akileta shida na nyorosha kunyorosha. Akileta shida sana unapiga kofi mpa. Ananyamaza mara moja.
Ehe. Ukimpiga kofi pia, alafu ananyamaza, alafu kunaenda aje?
Ai, kwani Brayo ulikuwa uzime? Siendelee kutuambia vile ulikuwa unatuambia haki ya Ngai. Lakini pia wewe mbona unanifuatanga mahali kwa wazee?
Eh, Brayo, kwani umeingiza njeve ama? Kwanza nyinyi vijana, nyinyi ndio mnaharibu bwana yangu nyinyi. Nimewajua.
Ona, hii vita ni yangu na wewe. Usiingize mabeshte zangu.
Kitambo vile huko unakuja hapa, hauko na hizi tabia mbovu mbovu, ulikuwa mtu mzuri sana.
Lakini we madamba na usituletee kelele hapa hata wewe.
Wewe nyamaiza na hiyo sura yako inakaa chaji ya type C. Unaniambia nini wewe?
Ona, isifike hapo. Ya, mabeshte mimi nitukane, lakini wachana na mabeshte zangu.
Si nimekupata ukisema ati utanipiga kofi pia. Nipige.
Sasa mbona nikuchape?
Si kwa sababu umewaambia unanichapainga, amia.
Kiveti kiki na mutwe muthuki wa kiangai.
Wewe na wewe funga hiyo mdomo yako na kichwa inakaa buffalo. Usinijaribu.
Ona, Unaniaibisha sasa. Hii vita tungemalizia kwa nyumba, si hapa.
Eh, Brayo, kama unamalizia kwa nyumba utauawa. Malizieni tu hapa.
Huyu najua kumhando, huyu ni wangu. Msikuwe na wasiwasi. By the way anakuanga hivyo saa 8.
Oh, nakuanga hivyo saa 8, si ndio umewaambia? Twende.
Tunaweza tu ongea hapa, haina shida.
Nimesema ya? Twende. Si ninakuanga hivyo saa 8? Eh, twende. Hausongi?
Oi, maboys, si tutabonga. Acha nimfikishe kwa hawa alafu nakamu.
Wenda ukapike tu.
Usikuwe hivyo bro. Hata sio kupika, anaenda kulimwa.
Brayo haukuji?
Nakuja. Oi boys, nyi bora tu mniombe saa.
Eh, wewe uko beyond repair. Hauhitaji maombi hata wewe.
Ni kama tutatoa Brayo kwa men's conference. Hii ni aibu gani anatuletea? Nyi mnasema hivyo hamjasikia nimeambiwa na card charger ya type C.